Na mazoezi ya usafi wakati wote, na tupo kwenye kampeni maalum na mahususi ya kataa uchafu, safisha, pendezesha Ubungo, kaa usapeu. Na lengo la kampeni hii ni kuhakikisha maeneo yetu yote yanakuwa safi kuanzia kwenye makazi ya watu. Lakini leo tunaongeza nafasi ya kipekee sana. Tunataka kufanya zoezi la kuzibua njia zote za maji kwa ajili ya kujiandaa na tahadhari ya mvua za El Nino, ambapo wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa wameshatangaza ya kwamba tunaweza kupata mvua nyingi sana katika kipindi hiki cha kuanzia Oktoba mpaka Disemba huko. Na inawezekana tukawa na mvua ambayo inaweza ikaleta mafuriko kwenye maeneo yetu. Wajibu tulio nao ni kuchukua tahadhari zote muhimu, ikiwa ni pamoja na kusafisha mito yetu yote, kusafisha mitaro yote, kuzibua njia za maji zote ziweze kufunguka. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Ubungo, kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki kikamilifu kufukua mitaro ya maji, njia zote za maji ziachwe wazi. Na nitoe rai kwa mkurugenzi wetu, kama ambavyo tayari mipango yetu imeshakamilika ya kuanza kusafisha mito yetu. Kazi imeshaanza kwenye maeneo mengine, lakini mto Gide usafishwe kwa haraka, mto China usafishwe kwa haraka, ili tuache njia hii iwe wazi, maji yapite vizuri. Lakini wananchi wenzangu, kumekuwa na utamaduni wa kutupa takataka kwenye njia za maji. Leo hapa tunafanya usafi kwenye mto huu. Taka zote tunazoziona hapa zimekuja kutupwa hapa. Maana yake wanaoziba njia za maji ni sisi wenyewe. Watakaopata mafuriko ni sisi wenyewe. Watakaoharibikiwa na vitu katika majumba yetu ni sisi wenyewe. Na watakaolalamika pia ni sisi wenyewe. Kupanga ni kuchagua. Tusisubirie malalamiko. Tuwadhibiti wanaotupa taka hovyo kwenye mito. Tuwadhibiti wanaotupa taka hovyo kwenye mito. Niombe sana mtendaji wetu wa kata na watendaji wa mitaa na kitengo cha udhibiti wa taka ngumu, tujipange vizuri kwenye mitaa kuchukua hatua kali kwa watu wachache ambao wanatupa takataka kwenye mito na kwenye mitaro ya maji, hatimaye njia za maji zinaziba. Lakini ambalo limenishtua, nimefurahi kumuona hapa katibu tawala. Kuna jambo moja nataka tulione hapa, ili wenzetu sasa wanaohusika na maji waone. Huu ni mto unatiririsha maji machafu. Nimeuliza haya maji haya hapa, naomba tuwaone, tuone wote haya yanatoka kwenye mto gani haya? Maana yake haya hayatoki kwenye chemchem, haya yanatoka kwenye majumba ya watu, na yawezekana yakawa ni maji ya kwenye mabafu na vyoo. Lakini hapa kuna bomba la maji safi limepasuka. Maana yake ni kwamba haya maji machafu yanapenya hapo ndani. Huku mbele kuna watumiaji wanaenda kutumia maji haya. Hiki ni kipindupindu tunakitafuta sisi wenyewe. Bomba la maji safi limepita kwenye eneo hili, tumeshindwa kuliwekea kinga vizuri. Maji machafu yanakwenda ndani ya maji safi, mbele kuna watumiaji wengine. Nadhani hili kaka yangu mtu bingwa kabisa, katibu tawala wetu wa wilaya Hassan Mkwawa, wenzetu wa DAWASA waje wachukue hatua za haraka hapa. Lakini tutafute namna bora. Kama bomba hili linapita kwenye eneo chafu kiasi hiki, watu wahakikishie namna gani ya kulilinda bomba hili ili kusiwe na mchanganyiko wa maji masafi na maji machafu, maana hii ni hatari kwa afya za wananchi wetu. Niwaombe wananchi, tafadhali tushirikiane kikamilifu kwenye zoezi la usafi, na sasa kila mmoja wetu hapa ahakikisha ana kifaa cha usafi ili tusafishe eneo hili. Taka zote ambazo zimesababishwa na wanadamu tuzipunguze kwenye eneo hili, ili walau tuje turahisishe kazi ambayo itafanywa na mkurugenzi wetu wa manispaa kwenye mpango kazi wa kuzibua mito yote. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa jambo hili, umekuwa diwani bingwa kabisa.
Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama.